Mungu nitalisoma katika kitabu cha Yeremia mlango wake wa kwanza mistari mitatu, 10, 11, 12 na 13. Baadaye nitanena ama nitaleta kichwa cha ujumbe wangu kutokana na lile somo ambalo tutakalolisoma siku ya leo. Yeremia 11, 1 mstari wake wa 10 inasoma hivi: Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Hapo hapo unaweza kuandaraini Biblia yako. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona uvito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. 13. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, imesema kama vile ilisema mstari wake wa 12, ikanijia kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria yenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ujumbe wangu wa kufunga mwaka ni swali kwako na ni swali kwangu. Ninakuuliza nikijiuliza, kama swali ambalo huyu mtumishi wa Mungu aliulizwa, waona nini? Na ujumbe wangu ni swali hilo. Je, wewe waona nini? What do you see? What can you see now? Wakati ambapo Mungu alikuwa alininenea na ujumbe huu kufunga mwaka nao, nilichunguza kiasi kuhusu vile ambavyo Mungu ametuumba na jinsi ambavyo tunavyoona, na nikakuta ya kwamba macho ni mlango mmoja wa ufahamu. Tunapofundisha wakufunzi wa shule ya Jumapili, tuna milango ya ufahamu ambayo mwalimu afaa aelewe yale ambayo anaweza kutumia kupeleka ujumbe ndani ya mtoto, na mojawapo ni macho. Macho ni mlango mmoja wa ufahamu. Na huyu mtumishi wa Mungu, sijui kana kwamba unajua ni nani anamuuliza. Mungu mwenyewe ndiye anamuuliza, je, Yeremia ama Yeremia, unaona nini? Labda kwamba nikukumbushe, Yeremia ni mojawapo wa manabii wakuu. He was not just a mere person. He was among the major prophets in the Bible. And here comes a question. Jeremiah, what can you see? Nafasi ya 10 ama verse 10, kwanza ameambiwa kwamba Mungu amemchagua. Na baada ya kumchagua kuna mamlaka ambayo imetiwa juu yake. Amepewa uwezo wa kuharibu mambo yote ambayo haipendezi Mungu na kupanda mambo ambayo inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Alafu baadaye anaulizwa, je, waona nini? Katika uchunguzi wangu nilikuta ya kwamba jicho la mwanadamu lina sehemu tatu. Mwanadamu mtu lina sehemu tatu ambayo inamkubalia kupambanua marangi tofauti tofauti. Kinyume na wanyama wengine, ikawaje katika uchunguzi wangu nilikuta kwamba kumbe kuna wanyama ambao wana uwezo mwingi wa kuona Rangi nyingi kuliko mwanadamu. Nilipokuwa nikiangalia na kuchunguza wanyama wengine ambao tunaokaa nao nyumbani kama mbwa ama paka, wanaona tu rangi mbili, watofautisha tu rangi mbili. Lakini kuna wanyama wengine kama moja ambayo nilikuwa naichunguza inaitwa mantis shrimp ama shrimp. Na hiyo ilikuwa inaniambia kwamba ina uwezo wa kuona marangi ama ina uwezo mara 12 kuliko mwanadamu kuona rangi nyingi. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba wewe kama mwanadamu inakupasa uone kile ambacho Mungu anakusudia uone. Maana huyu mtumishi wa Mungu anauliza, umeona nini? Uvito wa mrozi. Naye Mungu anamjibu na kumwambia ni kweli umeona vema. Kumaanisha ya kwamba kumbe yeye aliona kama vile Mungu anavyoona. Praise the Lord. Hallelujah. Macho yako ni chombo cha muhimu sana, na inakupasa wewe mwenyewe ujue ni kipi ambacho unakiona. Wanyama wengine nilikuwa nachunguza nikaona ya kwamba they have dichromatic vision. Hiyo they have color limitations. Labda Lucy anaweza kuongea sana kuhusu macho, maana ana ufahamu ule mwingi kutuliko ama kuniliko mimi, niseme kwangu. Lakini kuna wanyama ambao wana uwezo wa kuona mchana na wanaona usiku, na kuna wengine wana uwezo wa kuona usiku hawaoni mchana, na wengine wana uwezo wa kuona mchana lakini hawaoni usiku. Lakini sitaki kukuingiza katika ufahamu ule, labda sina ufahamu mwingi wa kiafya, lakini katika ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa kiroho inakupasa wewe uone na uone jinsi ambavyo Mungu anavyoona. Kuna mtu amesikia vile nimesema? Haleluya. Ninasema katika ulimwengu wa kiroho utumie macho yako kuona na usione kando na yale Mungu ambayo anayaona. Uone vile Mungu ambavyo anavyoona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana usipoona kama vile Mungu anavyoona, kumbe umeenda kando. Lakini Yeremia kwa kuona kwa macho yake aliona Mungu aliona, na akaamua kwamba umeona vizuri. Sijui wewe waona nini? Sihubirie jirani yako muulize wewe waona nini? Muulize tu swali. Muulize wewe waona nini? Na akikwambia kile anachoona, muulize unaona kama vile Mungu anavyoona? Maana usipoona kama vile Mungu ambavyo ameona, wewe umeondokea neema. Wewe hauko ndani ya neema. Ni lazima wewe uone kadri ya vile Mungu anavyoona. Hebu tusome mtu mmoja hapa ambaye aliona kando na yale ambayo yalikusudiwa ayaone. Let's go to the book of Second Kings. Second Kings, verse 6. Second Kings 6, 9. And the man of God said, oh sorry, wacha nisome Kiswahili. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahala pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa ufalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Tumesoma kifungu kirefu kidogo na tuna ufahamu wa yaliyotendeka mahala pale. Maadui wa wana wa Mungu ni ya kwamba walitamaniwa ya kwamba wapate nafasi nzuri ya kupigwa mali mehithĩrwo nigetha mathiĩ mahũrwo. Lakini kumbe kuna mtumishi wa Mungu hapa aitwaye Elisha, na macho yake yalikuwa yamefunguka. Kuona kwake aliona kama vile Mungu ambavyo anaona, lakini kumbe alikuwa na mtumishi wake ambaye ni Gehazi, naye Gehazi aliona kando na mapenzi ya Mungu, ama aliona katika ulimwengu wa kawaida yale ambayo Mungu hakuwa anayaona, ama yale ambayo Mungu hakuwa anakusudia ayaone. Hawa maadui walipojipanga waende wakavamia watu wa Mungu, wana wa Israeli, kumbe Elisha alikuwa anasikia ujumbe na kupelekea mkubwa wa taifa lao na kuwaambia, tafadhali maadui zetu wamejipanga, usipitie mahali fulani na fulani, maana ukipita wamejipanga mahala pale, ukipita ile wamejipanga. Jambo lile likaendelea kwa muda mpaka huyu adui wa wana wa Israeli akaitana akauliza, lazima mniambie ni nani aliye katikati yenu ambaye anafichua siri zetu kwa maadui zetu. Maana kila wakati tunapopanga kwenda kuwapiga, kumbe tunakuta kwamba wanaufahamu. Upande ule mwingine tukipanga tunakuta kwamba kumbe wanaufahamu. Biblia yasema ya kwamba kumbe walijua na kutambua ya kwamba kuna mtumishi mmoja wa Mungu jina lake Elisha, na Mungu alikuwa anamdhihirishia kana kwamba wakiongea mambo ni kana kwamba alikuwa katika chumba chao cha ndani anasikia kila kitu. Mera na tugere mwena ũrĩa tukamahũra mwena ũcio, agathiĩ akamera nĩnjiguire maugire mekuma njĩra ya kĩmatua ndũkae kũgerera ĩyo. Mera na magere gaka gakũringĩra haha karingaga, agathiĩ akamera aca, nilisikia walijipanga, mpaka akauliza ni nani? Lakini kumbe mtumishi wa Mungu alikuwa anajua. Akauliza, mbona huyu Elisha yuko wapi? Akaambiwa Elisha yuko Dothani. Nao wakaenda wakazingira mji ule wote wakiwa na kusudi moja, wamuinukie mtumishi wa Mungu Elisha. Na asubuhi na mapema alipoamka mtumishi wake Gehazi alipotoka pale nje, alipotizama kule juu ya milima yote, Biblia inasema ya kwamba akaona maadui wamewazingira wote. Basi wakaona kwamba hawana mahali pa kutorokea. Biblia inasema ya kwamba akaenda akamwamsha mkubwa wake, akamwambia, oh, ole wangu, ole wetu, maana sasa tunaenda kuangamia, maana adui wametuzingira, wamewaka kule, wametuzingira mahala popote, wana wa kule mwana wametuzingira, ng'ambo ile Biblia inasema ya kwamba Elisha akamwambia tulia, akamwekea mikono, akaomba Mungu, akamwambia Mungu, ninakuomba hebu fungua huyu mtumishi wangu Gehazi macho aone, maana wale walio wa upande wetu ni wengi kuliko wale walio wa upande wa adui. Hey, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma ya Yesu, Biblia inasema ya kwamba siku moja Yesu akaletewa mtu mmoja ambaye hakuwa na uwezo wa kuona. Biblia inasema ya kwamba akamshika mkono, akamtenganisha na wale wengine, akaenda akatema mate, akaweka matope, alafu akamuuliza, je, waona? Yule mtu akasema ya kwamba mimi sioni, lakini kile ninachoona, ninaona watu wamekaa kama miti. You call that? Praise the Lord. Mũndũ nĩahorio nĩ Mwathani na nĩahutio, akorio mũndũ nĩ ũrona, akauga niĩ ndĩrona ĩ, no ndĩrona andũ mahana mĩtĩ. Imagine that. Yaani mtu kwa kuona kwake na kwa kuangalia anaona Waweru Baba Wairimu kama amesimama, anaona amekaa kama mti. Sijui matawi iko wapi na pale kichwa ya mti iko wapi, lakini kwa sababu hapo anaona vizuri, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamguza tena. Haleluya! Alipoguza mara tena akaulizwa, je, unaona? Waona vizuri? Akasema ndio, leo ninaona andũ vita mahana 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 ta andũ. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu kwako, je, wewe waona nini? What can you see? Unajua katika usomi na katika teknolojia za kisasa kuna mashine ambazo zinaweza kutumika kuona kitu kilicho mbali, na kuna zingine ambazo zinaweza kutumika kuona kitu ambacho hakiwezi kuonekana kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kama wale ambao wanatumia cameras, kuna cameras ambazo ziko na lens katika simu zetu, sijui zinaitwa megapixel, ambayo inavuta picha mtu akiwa mbali anakuja karibu. Lakini kuna zingine, kamera zingine zina uwezo wa kuvuta kitu kikiwa mbali sana. Unaona wale ambao ni watalii wakienda kutalii, hata mnyama akiwa sasa kule Kijabe na hakuna kitu ambacho kinamzuia, anaweza kumvuta uone kama yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe. You call them telescopes, right? Binoculars, right? Si hata wale ambao wanapigana kule Israeli na wale wengine, si watatumia hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wewe lazima uone, na uone si vile ambavyo ungependa kuona ama vile ambavyo watu wangependa uone, lakini uone na uone kama vile Mungu anavyoona. Mungu kama anakuuliza swali sasa, unaona nini? Unaweza kujibu unaona nini? Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba unaweza kuwa usipokuwa umekesha mbele za Mungu, labda unaweza kuwa ya kwamba macho yako yamefungika, ya kwamba yale ambayo unapaswa uone hauoni. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilipokuwa nikichunguza nitamania kujua kama ng'ombe inaona green. Nikakuta ya kwamba kumbe ng'ombe ana uwezo tu wa kuona rangi. Anaona rangi sana, anaona rangi ya yellow and blue. Tunaona kuna watu ambao labda unaweza kuangalia kitu kimoja lakini aone tofauti. Siku moja nikatembea pale nikakuta akina Lucy wanakaa pale mbele wananiuliza hii ni nini? Wakati mwingine kama ni Q naona kama ni O. Nikisema O ni hapa O, okay, sawa. Hiyo anaweka picha hiyo nimenoa, hiyo umenoa. Hii ni nini? Labda ni L lakini nasema I. Yelo manya muno mwaka wiki atia? Muno mwaka wiki.
Praise the Lord. Unajua watu ambao hawajafunguka macho na kujua kwamba wale walio wa upande wetu ni wengi kuliko wale walio upande wa adui, wao wanaweza kukusudia tu watashindwa. Lakini wale ambao wamefunguka macho na wamepata nafasi nzuri ya kufunguka na wanaona jinsi Mungu anavyoona, wanajua Mungu ni upande wao. Hey, praise the Lord. Hallelujah. Unajua nikisoma maneno haya ni maje kile hinya tatu kuchunguza na kujua Mungu. Hebu sikia hii. Hii kwanza nilisikia tamu sana. Hebu sikia hii Zaburi. Hii nilisikia ni tamu sana. Kati ya zile zingine hii nilisikia ni tamu sana. 65, 68, kuanzia 16 na 17. Sikia vizuri. Enyi milima mirefu, kwani kuutazama kwa wivu mlima alio utamani Mungu akae juu yake, na Bwana atakaa juu yake milele. Sikia utamu uliopo hapo. Magari ya Mungu ni 20,000, maelfu maelfu. Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Hiyo kimombo inasema namna gani? The chariots of God are 20,000. 20,000. Even thousands, even thousands of angels. How many thousands? They are thousands, uncountable thousands, thousands. The chariots of God are 20,000, even thousands of angels. The Lord is among them. Mungu ni katikati yao. As in Sinai, in the holy place. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha Mwathani agocwo. Ndiũ kana wacamĩrwo ũrĩa ndacamagĩrwo. Magari ya Mungu ni elfu, maelfu 20 na malaika ni maelfu maelfu. Na zaidi ya hayo Mungu ni katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini katika maisha yako? Ni yapi unayaona katika maisha yako? Tumepigana, tumemenyana mwaka wa 2023 na leo ni siku ya mwisho. Na Mungu ameendelea kusimama nasi. Hallelujah. Praise the Lord. Unajua wakati ambapo sisi tulitekwa kama Kijabe Local Church, tulisoma tu kwa majuma matatu, COVID pa ikatuangukia. Miezi 7 ukafungwa. Kafunguliwa kidogo tu, alafu COVID inaanguka tena. Mara tena kunafungwa. Lakini kumbe walio wa upande wetu ni wengi kuliko wale walio wa upande wa adui. Hey, praise the Lord. Unajua ni kwa nini haujashindwa? Ni kwa sababu umefunguka macho na kujua ya kwamba aliye wa upande walio wa upande wenu ni wengi kuliko wale walio upande wa adui. Wale maadui wakitabiri mabaya, kumbe Mungu amesimama na wewe, lakini lazima ufunguke macho, usione kushindwa. Mama Kim, lazima macho yako yafunguke, usione kushindwa, ujue kwamba wale walio upande wetu ni wengi, malaika, makerubi, maserafi, Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Praise the Lord. And the God chariots. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unaona nini? Kama huoni kama vile Mungu anavyoona, you have to work upon your sight in order for you to see whatever God sees and how God sees. Ili upate nafasi nzuri ya kuona kama vile Mungu anavyoona, lazima una nafasi ya kushughulikia macho yako yaone. Bwana Yesu asifiwe. Na ninawapongeza ni kwa sababu leo ni siku ya mwisho. Na watu wengine wanasema nimeharĩria mathigũkũ. Makaga gũthiĩ kanitha tondũ meharĩria ma thigũkũ. No Nũ ũheanaga gĩa kũrĩa? Nĩ twatarĩria, ndikwenda gũcoka hau. Nũ ũheanaga nginya appetite? Nĩ mũrĩ mwathiĩ thibitarĩ ũkona mũndũ aigĩrwo irio na ndararĩa? Hospitali mnakuta kwamba kuna mtu anapelekwa chakula lakini hana uwezo wa kula. Mpaka hawa akina Grace na wengine wanatafuta njia badala to force him or her akule. Hana ufahamu, anataka kule yale. Lakini wanakulisha kwa lazima. Macho yako yanaona nini? Neno hili tunapofunga mwaka, ningetamania ya kwamba mwaka ujao wa 2024 sisi sote Mungu atufungue macho tuone jinsi ambavyo anavyoona. Praise the Lord. Tusione kama vile ambavyo tungetamania kuona, tusione kama vile adui zetu wanavyoona, lakini tuone kama vile Mungu anavyoona. Na kama vile alivyomuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema, ninaona ufito wa mlozi. Mungu akamjibu, ni kweli umeona vizuri. Muda unao ujao wa siku 365 tuandamane na Mungu, na katika kila hali tunakumbuka ya kwamba God chariots 20,000 and thousands upon thousands, and God is among them. Praise the Lord. Hallelujah. Na bila shaka ni ya kwamba hawa wakati wa Elisha walipigwa na upofu, kumbe ya kwamba Mungu akashindania mtumishi wake Elisha, na Gehazi akapambanua na kujua ya kwamba kumbe ni kweli walio wa upande wetu ni wengi kuliko wale walio upande wa adui. Usione mtu kama mti. Bwana Yesu asifiwe. You know, when your eyes are open, you can also see the opportunities. Lakini macho yako yakiwa yamefungika, huwezi kuona nafasi ambayo Mungu amefungua. Mnamkumbuka huyu mtumishi wa Mungu na mke wa Ibrahimu, mwite mke wa Ibrahimu, Hagai. Alikuwa kule jangwani na hakuwa anaona kisima. Anaomboleza tu mtoto wake karibu kufa, lakini kumbe kisima kiko kando yake. Maana macho yake hayaoni. Praise the Lord. Dada yangu, ndugu yangu, ninakusihi uone kama vile Mungu anavyoona. Praise the Lord. Na kuona jinsi ambavyo Mungu anaona ni kuona kama vile neno la Mungu limesema. You be practical. Kama vile dada yetu Tabitha alituambia. Na akakuuliza ni nani ambaye alikuwa amewekewa bidhaa, amewekewa measurement ya temple. Akasema Musa. Lakini wakati wa Musa kulikuwa hema ya makutano, lakini alikuwa ni Suleimani na Daudi. Ili alipewa ya kwamba mtakapokuwa mkijenga hekalu, urefu, kimo na wapi. Na hata mtumishi wa Mungu Nuhu aliambiwa kwamba Nuhu, safina itakuwa kiwango gani, urefu na hata kina. Lakini natamani kusema ya kwamba ingiza neno la Mungu katika maisha yako. Praise the Lord.